Kwema, lakini
Ah, kwema, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
mechi umeishuhudia,
Mechi nimeshuhudia, mechi na mvuto, mechi na radha, mechi na kila kitu, makorokocho, biliani. Leo sikukuu iko vizuri kabisa ndugu yangu.
sikukuu iko vizuri,
Ya, sikukuu yangu mimi iko vizuri alhamdulillah.
umeridhika na kiwango lakini cha wachezaji?
Kikubwa sio kiwango, kikubwa kiwango. Yaani kikubwa kiwango kikubwa. Si unanielewa ndugu yangu? Hii Simba hii Simba mabusu, Simba biliani, Simba kachumbali, Simba makolokolo. Ndani mtiti nje mtiti. Hii ndo Simba ndugu yangu. Anatoka mtu anaingia mtu ana ya la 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 la. Sasa nikupe sasa sababu ya kuambia mimi Simba yangu nzuri. So, leo hii unavyoizungumzia Simba, unamzungumzia Ribasegwe, unamzungumzia Chama, unamzungumzia Aula, unamzungumzia Kante, unamzungumzia Kagoma, Kibabage, man of the man aliyosababisha goli la kwanza. Sijui unanielewa? Wala ambao walikuwa wanasema anajitutumua. Mimi ndo sielewa anajitutumua kwa ajili gani? Akati ukiangalia kitaalamu kabisa, ule mtu anakula vizuri, analala vizuri, ndio maana anajitutumua. Nadhani umeona hapo. Kaja Simba kaitwa kwenye timu ya taifa. Sasa kwa nini mtu asijitutumue? Watu walikuwa wanamfujisha kule. Lakini leo hii mtu Kibabage anacheza mpira, mpira kachumbali, mpira biliani, mpira kazi, mpira kufa na kuzikana. Hii ndio timu ambayo ilikuwa ya maisha yake. Sijui unanielewa Kishai TV? Sijui unanipata Kishai TV? Sijui nakuja. Hawa TRA ni watu ambao walikuwa wanasema walikuwa na utaka, tumewapatia.
Ndio
Kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Leo hapa ameja Simuyu.
wanasema mliwakimbia Arusha,
Sasa wewe Arusha napo kule napo sehemu ndio tumemleta huku Dar es Salaam. Hapati tabu akitoka hapa anaenda zake kwao. Hapati tabu. Akitoka hapa anaenda zake kwao. Tumemalizana naye kwa wema kabisa. Kama kuna sehemu atasema tulibebwa, basi atakuwa na hatari.
ndio.
Goli la kwanza clean, goli la pili clean, goli la tatu clean. Si unanielewa? Hii ndio Simba sasa. Nishasemaga Lucien Deroka anaweza kukaba mpaka upepo. Nisikilize vizuri wewe, hebu njoo, sogea vizuri. Lucien Deroka anakaba mpaka upepo. Nadhani umeona balaa pale aliyokuwa analifanya. Nadhani umeona balaa lake ni kubwa ndugu yangu. Yule mtu anakaba mpaka upepo. Leo hujasikia sijui nani hujawasikia. Leo ulikuwa unasikia tu bana Rushain sijui nani.
Acha uongo mdogo wangu.
Vipi mwenezi? Hivi tu nikuulize swali.
Ujambo?
Wewe unapata wapi nguvu ya kuambia mashabiki zako vile?
Ujambo?
Umefunga goli tatu.
Ujambo?
Mimi si jambo na furaha.
Sema shikamoo dada.
Shikamoo dada.
Maraba, unaendeleaje?
Mimi naendelea burudani nashukuru.
Idi Mbaraka.
Mimi nalifaizina nishakupa Idi Mbaraka uwanjani. Unataka Idi Mbaraka gani? Unataka Idi Mbaraka gani?
Ehe, nakuona unapiga unahubiri injili gani hapo?
Yaani hapa nahubiri injili ya Simba Sport Club ya kumfunga TRA.
Misali ngapi hiyo?
Hiyo misali ya pili pointi 3 tuzondoka nazo.
Misali ya pili pointi 3.
Dada akasema hapa mtawakuta Arusha, wanawasubiri Arusha, mliwakimbia mwanzo.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Yela amina.
Amin.
Subiri alikuza kitu kimoja. Nani unatusubiri Arusha? Sisi tutakuja.
Eh.
Sisi tutakuja, tunakuja kama tulivyokuja hapa.
Karibu sana mwanangu.
Sawa, kwa sababu nilikuwa nakusikia ulivyokuwa unatoa panchi, utatufunga.
Karibu mdogo wangu. Karibu. Karibu sana mdogo wangu.
Sisi tutakuja.
Karibu mdogo wangu.
Mungu atubariki.
Jamani, akimaliza mpe maji ya kunywa.
Niambia ndugu yangu. Acha tuchambe umbea. Mwambie vizuri, sawa. Simba ina kikosi kipana. Sisi hatutegemei mchezaji mmoja mmoja kama watu fudenge. Si unanielewa? Ndio maana nikakwambiaje muda huo nilianza kukuhubiria mbali. Simba sisi anaotoka mtiti, anaoingia mtiti. Si unanielewa? Nadhani umeona mwenyewe first 11 yetu sisi, sawa. Wale waliotoka wote, sawa, wote wamefunga. Ukimzungumzia nyuma Hema kafunga. Ukimzungumzia Clatous Chama, mtu mbadi, mtu wa mpira, mtu kabisa, mtu anaozeka na mpira wake. Si unanielewa? Ukimzungumzia mwalimu ambaye ametoka honeymoon, mapumziko, leo kashinda. Sasa wewe unasemaje hapo? Leo mpira ulikuwa na mwa, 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 ulikuwa na raza. Leo mpira ulikuwa na raza. Sisi ndo Simba, sisi Simba hauoni hapa tukatoka tukaenda kulalamika. Sijui bodi ya ligi, sijui cheke cheke. Hakuna, sisi hatunaga hayo mambo. Sisi tunacheza mpira, tukifungwa tumefungwa. Sisi hatuna uchawa. Hatuna uchawa kwenye mpira. Nadhani umeona mpira unachezeka, watu tunatoka tunafurahi. Yule ambaye huyu wamemshindwa kule, sisi tumempiga chuma hizi. Tumempiga chuma hizi. Mpaka dada watu anakosa cha kuongea, dada yangu kipenzi anaishiwa pawa.
Anaishiwa pawa.
Wewe hii Simba wewe.
Libasegwe kawatesa bwana.
Nakwambiaje, sio Libase, kuna ule Aula, kuna hapa Chama, kuna mwalimu, kuna Kagoma huku. Astaghfirullah, lazimu hii timu hii. Sijui nikuelezeje. Sijui nikuelezeje. Yaani ndio timu ambayo sawa, hata ukielezea unapigwa makofi.
Sisi hapa hatuna uchawa. Wachezaji wakizingua unaona kabisa mashabiki tunasema amezingua. Lakini wale watu fudenge wale. Wale mtu wamefungwa anatoka hapa anakwambia mimi sijafungwa na mlalamika bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio anacheza uwanjani. Astaghfirullah lazim, napiga magoti, napiga magoti, napiga magoti, napiga magoti.
Ehe.
Napiga magoti.
Ah. Ah.
Naiomba bodi ya ligi kwenye hili lisimfumbie macho yule mtu.
Ehe. Ehe. Ah.
Kwenye hili lisimfumbie macho.
Ah.
Yule ahukumiwe. Amezoea. Kwa sababu haya tuseme sawa alicho
Matokeo yake yanaruhusiwa watu ruhusu.
si unaelewa? Yaani napiga magoti bodi ya ligi wasicheke nao.
Eh.
Asicheke na kima, yule waondoke naye. Sisi Saleh Mwalimu alifanya bahati mbaya akafungwa mechi hizi. Na bado ikaitwa na press. Ikaitwa na nini? Na press. Oh, sijui kwa nini afungwa mechi tatu. Sasa yule ambaye ameenda kumfuata refa anamti, wewe una jeuri hiyo unapata wapi? Unapata wapi wewe?
Ah.
Mimi kitu ninachokiomba bodi ya ligi isicheke naye. Yule atapigwa hata mechi 10 zinafaa. Kwa sababu yule kaleta dharau za kukithiri. Anakuta anaizoea bodi ya ligi. Bodi ya ligi haizoeleki, marefa hayazoeleki. Kwenye hili bodi ya ligi tunaomba kama mashabiki yule achukuliwe hatua za nidhamu. Hakuna ujasiri wa sampuli ile. Mimi naiomba nakwambiaje, bodi ya ligi naiomba kwenye hili.
Hayo. Ndio.
Kwenye hili hakuna, asicheke naye hata kidogo. Yeye ni nani kwani?
Ah.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Kishai. Who that? Who that guy?
Ah.
Ah, waondoke naye yule ndugu yangu.
Wamalizane naye.
Wamalizae naye. Hapo ndo utapojua. Yaani wakikaa kimya, huu utakuwa ubaya, hii itakuwa kama vita Irani. Na kwa nini wakae kimya wakati mtu kakosea? Kwa sababu alikuwa analalamika ile goli. Lakini ukiangalia kwenye viadha za Kitanzania, unaona kabisa hapa hajasukumwa. Kasukuma yeye, kaama kwenye position, chuma kimeingia.
Anasema alisukumwa na mtu
Wewe viadha za Tanzania hizi tunaziona. Si unanielewa? Yeye ndo kamsukuma, akahama kwenye position, chuma ikaingia. Si unanielewa? Hapo atoka hapo anaenda kulaumu, anaenda kumsukuma, anaenda kutukana. Yeye ni nani kwenye hii ligi? Yeye ni huu? Yeye ni wichi? Yeye ni wea? Yaani yule afungiwe. Kwenye hili afungiwe. Ila Kishai wewe, twende nikwambie, Simba akikosa ubingwa, Simba akikosa ubingwa ni mipango ya Mungu, lakini sio mipango ya Simba Sport Club. Hivyo yani.
Ah.
Sio unanielewa?
Kwamba nyie mnafanya kila
Nasemaje? Kwa mpira tunaocheza hapa, kwa uwezo tunaouonesha, tukikosa kombe ni mipango ya Mungu, sio mipango ya Simba Sport Club.
Ndio. Ah.
Nisikilize vizuri Kishai TV, narudia tena kwa mara ya mwisho. Tukikosa kombe ni mipango ya Mungu na sio mipango ya Simba Sport. Sio kwa timu ile, sio kwa timu ile, sio kwa utamu ule, sio kwa mabusu. Astaghfirullah lazim.
Kwenye kikosi cha TRA ni mchezaji gani ambao unaona huyu kweli katusumbua huyu?
Hamna alotusumbua, tusio uongo.
Hata Chobwedo.
Nisikize vizuri, huyo Chobwedo alikuwa huko sio huku. Ndio maana leo unaona man of the match nani?
Ah.